Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkaanuha wa Wajibatuha, na tumefikia katika maudhui nawaqidhul wudhu, mambo yanayovunja udhu. Katika kikao kilichopita tulielezea mambo mawili: al-kharij min as-sabilain, chochote kinachotoka kutokamana na njia mbili, ikiwa ni haja kubwa au ndogo, na pili, chochote kile ambacho kwamba kinachotoka kwa mili, ikiwa sio katika njia mbili ya mikojo au haja kubwa. Na tukatoa mfano kama vile damu inavyotoka mahali pengine popote au usaha. Tayib. Leo tunaingia jambo la tatu ambalo linalovunja udhu. Athalithu zawalu al-aqli, jambo la tatu ambalo linalovunja udhu ni kuondokewa na akili, yani kupotelewa na akili. Yantaqidhu alwudhu bizawali alaqli bijununin, udhu hubatilika kwa kuondokwa kwa akili ikiwa ni kwa sababu ya wazimu, au sukrin, au ikiwa ni kwa sababu ya ulevi, au ighma'in, au kwa sababu ya kupoteza fahamu, au naumin mustaghriqin, au usingizi mzito. Amma idha kana an-naumu nu'asan, ama ikiwa usingizi huo ni wa kusinzia tu, la yadhhabu ma'ahu al-ihsas, lakini usingizi kama huno usiondoa zile hisia, yani hisia haziondoki, lakini anasinzia, lakini bado hisia yuko nazo. Ka an yakuna jalisan au qa'iman, kana kwamba mtu ameketi alafu anasinzia, au mtu amesimama alafu na huko anasinzia. Fahasala lahu nu'asun, kisha akasinzia. Fakhafaqa ra'suhu thumma tanabbaha, kisha kichwa chake kikawa kinainama, kisha mara anainuka. Ile kusinzia mtu anadonadona vile. Naam. Fa inna dhalika, asema basi hali kama hiyo, la yanqudhu alwudhu'a, haibatilishi nini udhu. Faqad rawa Muslim fi sahihihi an Anas radhiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam walikuwa yanamuna thumma yusallun, wanalala yani wanasinzia sinzia kisha wanaswali, wala yatawadhaun, kisha bila kufanya nini udhu, hawafanyi tena udhu, ule udhu ambao kwamba washafanya basi wakiendelea kuswali. Wa lafdhuhu inda Abi Daud, na lafdhi yake katika hadithi ya Abi Daud asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yantadhiruna al-isha al-akhira, wakingoja swala ya isha, yani mwisho, yani wakati ule wa mwisho. Kwa mfano kama huku kwetu tunaweza kusema kama saa 5, saa 6, wakati mwingine Mtume alikuwa masahaba anasubiri kuswali salatul isha, hatta takhfiqa ruusahum, yani walikuwa mpaka vichwa vyao vina anguka anguka vile chini, vinaning'inia chini kwa ule usingizi. Thumma yusalluna, kisha wanaswali, wala yatawadhauna, wala hawafanyi tena nini udhu. Wa hadha yadullu, na jambo kama hili na hadithi kama hili inaonyesha ya kwamba ala anna zawala al-aqli laysa hadathan, Ya kwamba kule kupotolewa na usingizi, kule kupotolewa na akili, sawa, yani tukio kama hili sio lenye ambalo kwamba linalobatilisha udhu moja kwa moja, bal huwa madhannatun lilhadathi, bali ni jambo ambalo kwamba linaloweza kupelekea kubatilisha katika udhu, yaani ni jambo lenye shaka au uwezekano wa kuathiri nini udhu, lakini haivunji udhu moja kwa moja. Wayadullu lidhalika aidan qawluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na pia imethibitishwa na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wikau sahi alainani, kifunguo cha haja kubwa ni macho mawili, yaani kuwa macho sawa hudhibiti kutoka kwa hewa ya tumbo, yani kule ukawa macho pia utaweza kudhibiti ile kushuta, kwa sababu kuna vikao vingine mtu akiketi moja kwa moja mtu ana, ikiwa hata kama anasinzia, lakini kuna kikao mtu akiketi moja kwa moja inatoka. Sasa hata kama mtu mathalan amekaa hicho kikao na akawa anasinzia, baadhi ya ulama kwamba nenda katawadhe tena. Lakini kuna vikao samani, unaona kikao kile alichoketi kile na hii hiyo kufunga hiyo loketi hivi. Basi hizo vikao mtu ikiwa anasinzia ambao basi nenda katawadhe. Lakini kuna vikao kama hivi hivi alivyoketi, hata mathalan ikiwa anasinzia bado utakuwa uko na udhu. Faman nama falyatawadda, hivyo basi mwenye kulala na afanye nini? Udhu. Yule atakaa vikao kama hivyo, tufahamiana nafikiri. Rawahu Abu Daud an Ali radhiyallahu anhu wa sanaduhu hasanun wanzur irwa al-Ghalil wa qad naqala tahsinahu an an-Nawawi wal-Mundhiri wa Ibn Salah, ambapo hadithi kama hii imekuja kwamba wameipa daraja ya hasan wanazuoni kama vile al-Imamu Nawawi, al-Mundhir na Ibn Salah. Kwa hivyo hili ni jambo la tatu. Jambo la tatu zawalul aqli. Jambo la nne, arabiu, ambalo hili ni muhimu sana, masul mar'ati bishahwatin, kumgusa mwanamke kwa matamanio. Hadha alladhi ikhtarahu shaykh, kauli kama hii ndio ambayo kwamba alichagua Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Yani ukamshika mwanamke kwa matamanio, ukatamani, sawa, hiyo tayari imevunja udhu. Akasema ahadul aqwali thalathati fil mas'ala, jambo kama hili, kauli kama hii ni katika aqwali tatu katika masala kama haya ya kumgusa mwanamke. Kwa hiyo kauli ya kwanza hapa anasema ni kumgusa mwanamke kwa shahwa, kwa matamanio. Ukimgusa mwanamke kwa shahwa, kwa matamanio, udhu wako ushavunjika. Wal qawlu thani, na kauli ya pili, annahu yanqudhu mutlaqan, ni kwamba inavunja udhu kwa hali yoyote ile, ikiwa umemgusa mwanamke kwa matamanio, ikiwa umemgusa mwanamke hata sio kwa kutamani, udhu wako umefanya nini? Umebatilika. Hiyo ni kauli ngapi hiyo? Kuna kauli ya pili. Wathalithu, kauli ya tatu anasema annahu la yanqudhu mutlaqan, ni kwamba udhu hauvunjiki moja kwa moja, sawaun kana bishahwatin au bighairi shahwatin, iwe mtu amemgusa mwanamke kwa matamanio au bila matamanio, udhu wako ufanya nini? Hauvunjiki. Idha lam yakhruj ma'a shahwati shay'un, lakini ili mradi tu wakati akigusa hakuwa ni mwenye kutoka na chochote, wakati akiwa na matamanio hakutoka na chochote, ikiwa ni madhi, kwa sababu kuna majimaji kama nilivyoelezea, kuna majimaji ya kwanza huwa yanatoka kabla ya kutoka manii, sperms. Yale maji huwa yanaitwa madhi. Kwanza utaona kuna maji fulani yanatoka hivi kuteleza teleza, alafu ndio yanatoka sperms. Naam. Sasa ikiwa mtu amemshika mwanamke hata kama amefeel lakini hakutokwa na hiyo chochote, hapa hii ashabul qawl thalith wanasema kuwa udhu wake hauvunjiki, lakini ikiwa atatoka hayo maji basi udhu wake umefanya nini? Umevunjika.
Alafu ashekh hapa anasema wa hadha alqawlu asahhu alaqwal, na kauli kama hii ni hii kauli ya tatu ndiyo sahihi zaidi. Kwa sababu gani? Liadami thubuti ma yadullu ala naqdi bihi, kwa sababu hakuna ushahidi uliothibiti unaoonyesha kwamba kitendo hiko kinavunja nini? Udhu. Alafu akasema wandhur fatawa Sheikh Ibn Baz, angalia katika fatawa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Kwa hivyo hata hii pia vile vile ni kauli ya ulama wanavyoni vile vile wengi wamesema kwamba ni mpaka mtu atokwe ndo hapo itakuwa imevunjika nini? Udhu. Alkhamisu, ya tano, ambayo leo tutakomea katika hii ya tano, masul farji bilyadi qubulan kana au duburan, kugusa uchi wako, kugusa uchi ikiwa ni wako au mwingine, sawa, kwa mkono, iwe ni mbele au ni nyuma, sawa, sehemu ya nyuma. Hadha alladhi ikhtarahu ash-shaykh, vile vile kauli kama hii ni ndio ambapo kwamba aliotaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ukigusa uchi wako mbele au nyuma, sawa, bila kizuizi chochote, basi udhu wako umefanya nini? Umevunjika. Vile vile huwa qaulu jumhurul ulama, na kauli kama hii vile vile ni kauli ya wanazuoni wengi, jumhurul ulama. Wa huwa sahihu, na kauli hii ni sahih, idha kana almassu biduni hail, ikiwa kugusa huko kunafanyika bila kizuizi, yani hakuna nguo yoyote juu yake. Wa sawaun kana massa farjihi au farji ghairihi, iwe ni mtu amegusa uchi wake mwenyewe au amegusa uchi wa mtu mwingine. Mathalan, ikiwa mtu anamsafisha maiti amekufa, au mathalan ni mtu mzee, kama ni mtu wake wa nyumbani anamsimamia. Sasa ukigusa bila kizuizi, basi hapo utakuwa umefanya nini? Umevunja udhu wako. Wa sawaun kana almalmusu saghiran au kabiran, na iwe aliyegusa ikiwa hata kama ni mtoto mdogo au hata kama ni mtu mzima, mtoto mdogo vile vile, kwa hata kama umemgusa. Na vile vile minal ahyai au al amwat, au hata kama mtu yuko hai au hata kama amekufa, basi madamu umemgusa ule uchi wake bila kizuizi chochote, basi udhu wako utakuwa umefanya nini? Umevunjika. Kwa dalili lihadithi Busrata binti Safwana radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam qala, amesema man massa dhakarahu, yeyote yule ambaye kwamba atakayegusa dhakari yake, yani uchi wake, falyatawadha, basi afanye nini? Atawadhe. Rawahu Tirmidhi wa ghayruhu wa qala hadithun hasanun sahih, wanzur irwa al-ghalil wa fatawa al-lujnati ad-daima lil-ifta. Basi tutakoma hapa leo inshallah, Allah kutujalia, tutaendelea na mambo mengine ambayo kwamba yanavunja udhu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.